Ukiangalia sasa hivi kwa upande wa mashabiki wa Simba hawana ile vibe ya kuishabikia timu yao kama ambavyo ilikuwepo zamani, lakini pia hata kwa upande wa wachezaji hawana ile moyo wa kuonekana uwanjani kama wanaipambania kwelikweli jezi ya Simba. Lakini mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anajaribu kuhamasisha kwa mashabiki na wachezaji sasa hivi hayupo, yuko upande wa pili, Haji Manara anamzungumzia. Labda hii itakuwa ni moja pia kati ya pigo ambayo Simba amelipata mwaka huu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anahamasisha wachezaji na mashabiki kushangilia timu yao, wachezaji kupambania timu yao. Hili ni pigo labda kwa upande wa Simba nalo.
Sio pigo. Sio pigo kwa sababu uongozi unapita, nafasi ya mtu inabaki. Kwa hiyo uongozi ni kijiti, uongozi lazima wanaachana. Kuna kiongozi alikuwa kamati ya usajili, ndugu yangu mimi nilikuwa namkubali sana, kazi zake zilikuwa zinaonekana za wazi, sajili anazozifanya zilikuwa zinaonekana za wazi, ni mtu aliyekuwa hana masiala kabisa kwenye sekta ya usajili. Huyu tunakuja kumzungumzia no, Haspop, yes, Zakaria Hanspop, mtu ambaye alikuwepo, lakini yes, Mungu amlaze mahali pema peponi, lakini kazi yake inaonekana. Lakini leo hii pengo lake yes lipo, lakini kuna mtu tayari anakuwepo kwenye nafasi yake. Haji Manara, yes, tunajua ni mtu mwenye ushawishi, ni mtu aliyejaliwa sana kushawishi na ana kipaji cha kushawishi watu. Lakini uwepo wa Ahmed Ally bado ni unatusaidia, CV yake inambeba, ni msemaji mzuri, anahamasisha. Ukiangalia peji zake ni bado yuko vizuri, ukiangalia anaongea na wachezaji namna gani. Kwa uhamasishaji upo pale pale, nafasi yake ipo, kuna mtu ambaye anaendelea kufanya kitu kizuri, haijatuathiri kwa sababu alivyoondoka, angalia toka ameondoka tulikuwa tunazidi kufanya vizuri, hata tunateleza, lakini tukirudi tunafanya vizuri. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna shida ya design hiyo, ila nadhani tu morali na ile fighting spirit ya timu imepungua. Ndio maana unaona kuna muda watu wanajaribu kulaumu uchovu, wachezaji wametumika muda mrefu. Mwangalie mtu kama John Bocco alikuwa anacheza game 10 na ngapi tayari ana goli 6, lakini sasa hivi hana hata shoot on target. Inasikitisha. Unaona, inasikitisha. Morali imekuwa chini sana. John Bocco ni mchezaji pendwa kwangu, lakini unatamani, ila kuna muda sasa kile unachokitamani unakuwa kama unatamani sasa jua liwake gizani, unaona? Yes, kuna muda anahitaji mapumziko na nini, tuone inakuwaje, lakini wachezaji morali yao imeshuka sana. Ndio maana nadhani timu ijaribu kuangalia kama kuna msaada wowote wa kisaikolojia kwa wachezaji, ijaribu kuona tunafanya vipi. Kwa maana mwisho wa siku tunaoumia ni sisi mashabiki, tunaopata shida mtaani ni sisi mashabiki. Jezi zinakuwa nzito, jezi 35,000, lakini kama mbeba gunia mbili za mahindi, changamoto.
Hapo hapo kwanza mnaumia sana kwenye posti anazoposti Manara. Nasikia taarifa mashabiki wa Simba mnaumia sana.
Mimi nimemunfollow Manara.
Umemwunfollow.
Mimi nimemunfollow Manara na sijui mara mwisho ameposti nini, sijawahi kumfuatilia anaposti nini kwa sababu mimi na unafiki ni mbali brother.
Kwa hiyo wewe umemwunfollow baada ya kukuumiza.
Mimi sijamfollow baada ya kuniumiza. Sioni kitu anachonisaidia kwa sababu mimi nilikuwa namheshimu kipindi yupo anaitumikia timu yangu, lakini alivyoenda baadhi ni kama mbinu tu za kijeshi. Mtu akisha kugeuka sio wa kwako huyo, lazima uachane naye, uangalie namna ya kumdhibiti. Na mwisho wa siku huwezi kudili na watu wa nje, mpira ni ndani ya uwanja. Kwa hiyo sasa kama unadili sana na watu wa nje, maana yake ndani ya uwanja mtafeli. Mimi sidhani kama uongozi huo unamzingatia. Mara ngapi analopoka vitu vingi na hivyo watu wanavyoongelea mtaani, lakini hujawahi kuona kiongozi yote akisimama kumjibu. Sisi hatujibizani. Kawaida ya watu wa Simba sio kujibizana, sisi ni vitendo. Kwa hiyo mpira ni ndani ya uwanja, japokuwa nje ya uwanja kabla ya dakika 90 kuna vitu vingi sana viko nje ya uwanja ambavyo vinafuatiliwa na vinafanyika. Kwa hiyo Simba ni kubwa sana, ni dude kubwa sana kuliko mtu, na ndio maana leo atatoka Haji Manara, leo atakuja Ahmed Ally, alikuwepo Ezekiel Kamwaga, atakuwepo tena mtu mwingine, walikuwepo akina Mwijaku wanaizungumzia timu, watatoka wao watakuja. Hawakuwepo, timu ilikuwa ina watu wanaizungumzia. Sisi hatujazaliwa bado, kulikuwa kuna mashabiki, leo tumekuwa mashabiki, tutapita. Unaona, kwa hiyo mimi nina asilimia zote naamini kabisa kwamba timu ni kubwa sana kuliko mtu. Kwa hiyo mtu mmoja anapotoka hatuwezi kuteteleka. Yaani hata leo hii Mo Dewji mwenyewe akasema bana yeye natoka na nini, kila kitu kinawezekana. Hata ule uwanja tu ni nguvu kazi tu. Leo hii wakaandika tu bana tangazo, Simba njooni Bunju mjenge uwanja. Nani mashabiki wanaweza kujitolea nguvu. Nguvu kazi inahitajika. Watu tuna mapenzi na timu, tunaenda Bunju, tuna support, tunajenga uwanja, tunapita. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna mtu mkubwa kuliko timu.
Muda mfupi uliopita Manara ameposti clip ikionyesha Mo Dewji akiwa anacheza bwana. Lakini Hapo akaandikaje ujue? Akaandika na bado hiyo ni trailer, hadi mkili wenyewe kuna masharifu hawadhurumiki ndegelesi. Manara anamwambia na bado mmedhulumu masharifu, Simba imedhulumu masharifu eti.
Hapana. Ujue
Unaiona hii lakini huyu nani usibosi wenu?
ya naiona ya ni bosi wetu, lakini bosi wetu lakini alikuwepo kwenye kitu gani? Alikuwepo kwenye tukio la kichama la kiuongozi, ashaikuwa mbunge, kitu kufanya hivyo kwa wananchi wake ni
Kwani kuna mtu kamdhulumu kwani nani? Au Manara anaona kadhulumiwa?
tumuulize yeye mwenyewe inakuwaje, lakini mimi nadhani kiuhalisia ukiona mtu anakuzungumzia sana anakukubali brother. Yaani ukiona mtu anakuzungumzia sana anakukubali sana. Kwa hiyo yeye acha tuzidi kutufuatilia. Mimi siwezi kumfuatilia hivyo. Mimi nadhani hata uongozi huwa hawawezi kudili na mpinzani anasema nini. Hiyo ni professional wake, huo ni ugali wake, hiyo ni nafasi yake kwa ajili ya familia yake, lakini sisi hatuwezi kuteteleka na maneno ya mtu. Yaani hatuwezi, sisi ni ukuta tayari. Yaani huu ni ukuta wa iliko kwenye maneno ya watu. Sisi hatuwezi kuangalia Yanga wanafanya nini, ila sisi tuna focus kwamba tunashindana na mpinzani wa namna gani, sisi tunateleza wapi, tuimarishe wapi. Hatuwezi kuzingatia maneno ya watu brother.
Manara anaita ndegelesi rafiki yake.
Ni majina, ni majina. Mbona jina
Mara makolo. Lakini inauma mtaani, mtaani vipi watu wakiwaita mashabiki wa Yanga?
ya majina yanaumiza, yaani kuitwa kolo yaani ni sawa sawa na timu yangu ya Manchester unavyoitwa nyumbu, ukiangalia akili ya nyumbu changamoto sana, lakini no doubt hamna haja sana ya kudoubt kuhusiana na matokeo, hakuna haja ya kudoubt kuhusiana na mtu.
Na wewe unaumia umia.
Hata wao pia wana majina huwa tunawaita vyula na nini.
Alitete, yani mashabiki wa Simba mnakonda.
Ya, na wengine sisi tulivyo embamba nyama zinaanza kupoteana, lakini kiuhalisia tubaki tuzungumzie mpira. Morali ya timu haipo bro. Yaani morali ya timu haipo. Mimi natamani kuiona ile timu ambayo inafanya.
Sasa tumrudishe Manara.
Hapana, hawezi hachezi blaza, Manara hachezi.
Sababu sana amshamsha. Yule anaamshamsha kwa wachezaji, viongozi, mashabiki mnajaa uwanjani.
Amsha sio tatizo, kujaa sio tatizo.
Maana sasa hivi hata mashabiki wa Simba mnasemekana hata uwanjani hamwendi.
Real Madrid 2019 18 2018 17 2017 16 walichukua back to back the UEFA mara tatu mfululizo. Chini ya kocha wangu pendwa kabisa Zinedine Zidane Zizou. Lakini kilichokuja kutokea maana yake wachezaji walichoka hadi baadaye kocha anakuja kuonekana hana maana. Japokuwa ndio hivyo, kama makocha na kazi ngumu huwa kuna muda wana update mifumo na nini na nini. Leo hii hatuwezi kuzungumzia umuhimu wa Manara kwa sababu Simba imepoteza. Leo hii lazima tuangalie umuhimu, yani ndani ya kikosi kuna shida gani, ndani ya uongozi kuna tatizo gani? Fighting spirit imeenda wapi? Nani anatakiwa sasa kuirudisha ile morali ya wachezaji? Mimi nadhani kila kitu kinawezekana. Manara yupo kwenye nafasi yake, yupo upande wake, anastahili hicho anachokifanya, kutukejeli, kutuita hivyo vyote anastahili anachokifanya. Lakini sisi kama mashabiki wa timu Simba Sports Club, jezi nzito sawa, lakini tunajua tunashinda pamoja, tunapoteza pamoja, tuko pamoja na timu kwenye kila hali. Baza alishakuaga timu hiyo sare 7 mfululizo. Walikopoga wachezaji hawaeleweki, wachezaji wanakuja hawaisaidii timu. Wakopoga wakina Dani Selenkuma, Simon Selenkuma, wakina Papendras ndo wanaingia na viatu fulani vimechakaa, afu ni professional player. Sisi tushapitia makubwa, tushapitia maumivu makubwa. Yaani ilikuwaga Simba yani ya kulialia muda wote, tunalia, tunalia na timu. Tushapitia maumivu kibao, yani kiasi kwamba hii hapa kwetu sisi ni kitu cha kawaida, na sio kama ndo tumedrop kombe, hapana. Ni mechi tatu tu tumefanya vibaya, lakini mimi naamini ndani ya hizi mechi tatu zitatupa nguvu sisi kufanya vizuri kwenye game zijazo.
Bwana, shukrani Mdachi.
Naam, naam, Mdachi. Ila wameniharibia sana kwa sababu kesho birthday yangu nashindwa hata kununua keki, lakini hali tete bado.
Hali tete. Huku mambo hayaeleweki na kule wanakuita Maniu.
Yani huku ukiitwa manyumbu, huku ukiitwa kolo brother, afu ukiangalia birthday yako keki hailiki.
Hatari, pole sana mchezaji.
Shukrani sana ndugu yangu. Pamoja sana.